Mimi Ayub Mohamed Mahmud naapa kwamba nitatumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za mkuu wa mkoa Kaskazini Unguja, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Mimi Rashid Hadid Rashid naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Mimi Idrisa Kitwana Mustafa naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Mimi Salama Mbaruk Khatibu naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, na kwa vyovyote vile sitatoa siri ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Mimi Matar Zahor Masudi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar, nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ningependa muwe na utaratibu maalum unaojulikana kwa wananchi wote wa kusikiliza kero za watu katika mikoa yenu. Katika mikoa, kama nilivyosema awali, ndipo wananchi wote walipo na ndipo kero zote zilipo. Kwa hivyo lazima muweke utaratibu unaojulikana wa watu kuja kufikisha matatizo yao. Nyinyi muwe wafumbuzi wa kero hizo na msiwe sehemu ya kero hizo. Na hili ninalisema kwa sababu natambua wapo baadhi ya viongozi ni sehemu ya kero za watu mikoani. Sasa katika hili tusioneane haya. Kama anayeleta kero hizo ni kiongozi, awe upande wa madiwani, watendaji wa halmashauri, wakuu wa wilaya, lazima tuchukue hatua mara moja. Tusiendelee kuleana katika matatizo ya watu. Kuna migogoro ya ardhi huko, ukiuliza kuna baadhi ya viongozi wamo. Sasa tuache kuoneana aibu, tuache muhali, tuache kusema huyu mwenzetu. Ukiridhika kwamba yeye ndio tatizo la mgogoro, yuko katika mamlaka yako, chukua hatua. Hayuko katika mamlaka yako, niletee nichukue mimi hatua. Lakini lazima tufike sehemu wananchi wasiendelee kulalamika kwa vitu ambavyo ni haki zao.
Nitahakikisha kuwa mimi sio sehemu ya matatizo, bali nitakuwa sehemu ya suluhisho la matatizo yaliyoko kwa wananchi.
Naipa kipaumbele kikubwa hasa kule Kusini Unguja swala zima la elimu. Tutahakikisha kwamba elimu tunakipa kipaumbele katika mkoa wetu wa Kusini Unguja.
Maagizo ya Mheshimiwa Rais ambayo ameyasema nikiwa mkuu wa mkoa wa Mjini, tunafanyia kazi kuanzia kwenye miradi ikiwemo hiyo miradi ya ndani ya mkoa, lakini iko ile miradi ya taasisi kwa maana ya wizara. Na kuna jambo alilisema Mheshimiwa Rais ambalo ziko baadhi ya wizara wanadhani baadhi ya watendaji wana autonomy ya kuzisimamia hizo wizara, wakiamini kwamba na miradi pia iko kwenye miliki yao. Sasa hilo tumeshapewa meno ya kutosha kuyasimamia haya.
Kazi yetu kubwa sisi ni kusimamia sera, sheria, maagizo na miongozo ya serikali. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba sisi tutatekeleza kwa vitendo kuona kwamba yale aliyoyaeleza Mheshimiwa Rais tutahakikisha tutakwenda kusimamia na kuyatekeleza kwa vitendo kwa wizara na sekta mbalimbali ambazo tunazisimamia ndani ya mkoa wetu.